Wanasema mchezaji anapovunja mkataba sehemu na ikitokea mazingira ya third party kwamba kuna klabu ndo inahusishwa na huyo mchezaji, hiyo klabu inatakiwa ipewe adhabu. Hauhofii hii kitu kwa Azam, na pengine mnafurahishwa kuhusishwa, lakini mnajua sheria inapinga?
Sisi tunafurahi, narudia tena na nasisitiza kwa mapana kwamba tunafurahi sana kuhusishwa na Feisal Salum kwa sababu ni timu kubwa ambayo ina tabia za timu kubwa popote barani Afrika. Kuhusishwa na timu mchezaji ama mchezaji kuhusishwa na timu sio dhambi, na hakuna mahali ambako FIFA imezungumza kwamba speculation za wachambuzi ama mashabiki ama mtu yoyote pembeni nje ya management haruhusiwi kumhusisha mchezaji na timu fulani ama timu na mchezaji fulani. Kwa hiyo as part of Azam FC iwe ni legit quote kwamba we are very very happy and more than happy kuhusishwa na Feisal Salum kujiunga na timu yetu. Kwa nini? Kaliba yake ni mchezaji mkubwa, ni mchezaji mzuri, ni mchezaji wa hadhi ya juu barani Afrika. Pengine anaweza kucheza timu yoyote Afrika akiwa accommodated vizuri. Kwa hiyo sisi kama Azam FC, kwa sababu hilo limetokea, tunajikuta kwamba ni sehemu ya timu kubwa za Tanzania, and yes, we are proud to be associated with Feisal.
Kocha Kali alizungumza kwamba msimu umeisha kwao.
Yeah.
Unakubaliana naye?
Mimi kwangu binafsi sasa kama shabiki pembeni kwa upande wa Azam FC, I would say kwamba bado tunayo run ya kwenda. Tunaendelea kupambana kufanya vizuri ili hata aliyetangulia ajue kwamba kuna watu wanakuja hapo nyuma, and this is football. Chochote kinatokea. Alama 10 kuziangusha kwenye mechi zimebaki mechi ngapi?
Mechi tatu.
Mechi 12, 13, sio?
18 sasa hivi, mzunguko wa 18.
13 zimesalia.
Maana yake bado mechi 13 ligi kukamilika.
13.
Mtu akikaa vizuri kipindi hiki cha raundi ya pili, tunajua ni kipindi ambacho kina pressure, lolote linatokea, still kuna mechi kubwa zinakuja hapo.